Wa Mungu Paulo alipojiandaa kwa safari yake ya mwisho toka Yerusalemu kwenda Rumi, alisema yafuatayo. Wapendwa, nikisoma habari hii nafika mahali nasema hatujafanya vita hata kumwaga damu, hatujafanya vita hata kumwaga damu, wala kazi hatujaifanya sawasawa. Mtumishi wa Mungu Paulo kwa maneno haya anayosema alipokuwa anajiandaa kufanya safari yake ya mwisho, anasema anaelekea Yerusalemu ili akitoka Yerusalemu aanze safari za huko. Tuangalie katika Matendo ya Mitume sura 20, tuanzie mstari wa 18 tutaenda mpaka 21. Biblia inasema walipofika kwake aliwaambia, maanake kuna watu waliowaita. Mtumishi wa Mungu Paulo alipojiandaa kwa safari yake ya mwisho toka Yerusalemu kwenda Rumi alisema yafuatayo, maanake aliwakusanya watu. Walipofika kwake aliwaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Akisema Asia ilikuwa ni huko huko kwa Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali nalifundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Anasema tangu nilipofika kwenu sikutulia, sikuacha kuwahubiri na kuwaambia habari njema za wokovu. Tena anasema nimekwenda nyumba kwa nyumba bila hofu wala bila ulegevu. Wapendwa, tunaweza kuona juhudi na kujitoa kwa mtumishi wa Mungu Paulo kwa ajili ya Injili, bila kujali kwamba vita, upinzani uliokuwa ukimkabili siku hata siku. Alikuwa hawezi kuangalia hilo, lakini yeye anaangalia tu aweze kumaliza mwendo. Hapa tunajifunza jinsi ambavyo hata leo tusiogope upinzani wowote utakaotukuta, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Haleluya. Tuangalie Matendo ya Mitume 20:22 mpaka 27. Biblia inasema hivi: basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema na neema ya Mungu. Haleluya. Anajaribu kueleza jinsi gani yuko committed. Anajaribu kueleza jinsi gani anavyokuta kwamba ni muhimu sana ahubiri habari za Yesu kabla ya muda wake wa kuondoka hapa duniani, kabla ya kukamilisha mwendo. Anasema hakuona atulie. Acha nirudie hapa. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu. Jamani, anasema hakuhesabu maisha yake kuwa kitu cha thamani. Siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Mpendwa, kama mawazo haya tungekuwa nayo na sisi, nafikiri injili ingefika mbali sana. Pale ambapo hatuwezi kuyahesabu maisha yetu kuwa ni kitu zaidi kuliko kuukamilisha mwendo. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiri ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Hey! Angalia jinsi mtu wa Mungu anavyojitoa na kuwa karibu na Mungu. Wapendwa, unapokuwa karibu na Mungu, unapokuwa uko committed, unapokuwa umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu anakufunulia mambo mengi sana. Anakufunulia mambo mengi sana. Ndio, nakumbuka kuna baadhi ya watu ambao mimi nimewaona, nimewafahamu. Tena wafahamu kwa majina wala siwataji. Lakini hawa nimeona mtu mmoja ananiambia, Bwana, fanya haraka urudi uje kwa ajili ya maziko yangu, baada ya siku 3 nitafariki. Na kweli alifariki. Nimeona kitu kama hicho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo hapa anasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiri ufalme wa Mungu. Nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Wapendwa, alijua akitoka pale Yerusalemu akirudi Rumi hatarudi tena pale. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Wapendwa, mtumishi wa Mungu huyu Paulo alitaka kutujulisha kuwa kazi ya Mungu aliipa kipaumbele zaidi kuliko chochote. Aliipa kipaumbele na kutuonyesha kuwa hakuna lolote ambalo lingemfanya asitekeleze wajibu wa kuipeleka habari njema kwa watu wote. Wapendwa, hivyo kwa kweli ndivyo tunapaswa kuwa. Tunapaswa kuangalia alifanyaje huyu ndugu, na sisi wapendwa tusijihurumie, lakini tufanye kazi. Ndugu zangu, anasema, narudia hapa, kazi ya Mungu aliipa kipaumbele na kutuonyesha kuwa hakuna lolote ambalo lingemfanya asitekeleze wajibu wa kupeleka habari njema kwa watu wote, huku akitaka tufuate nyayo zake na kuielekea, na inaelekea ni mtu ambaye alijua muda wake kuondoka duniani ulikuwa unakaribia, hasa aliposema hata hamtaniona tena, hamtaniona uso tena. Haleluya! Ndugu zangu, habari hizi za mtumishi wa Mungu Paulo tunapoanza kuzifikiria nakuta kwamba ni mtu ambaye hakuhesabu maisha yake kuwa kitu, lakini kukamilisha mwendo wa kazi iliyomleta hapa duniani. Ndugu zangu, kweli tunazo kazi nyingi za kufanya, tunazo kazi kwa ajili ya kutafuta maisha, hatuwezi kuacha, lakini pamoja na yote tunayoyafanya, wapendwa, kazi ya Mungu ni ya muhimu kuliko vyote hivyo. Ni ya muhimu kuliko vyote hivyo. Na Paulo mtumishi wa Mungu alifunuliwa, lakini zaidi sana ukijitoa kwa Mungu na Mungu ana expose, anaweka mambo yote wazi mbele yako. Matendo ya Mitume 20:32, Biblia inasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Wapendwa, hapo alikuwa na maana wale wote watakaofuata maelekezo yake yote wataurithi ufalme pamoja na waliotakaswa ambao ni watakatifu. Haleluya. Matendo ya Mitume 20:33-38 pale, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Wapendwa, mtumishi wa Mungu hapa anatukumbusha kwamba yeye katika kazi aliyoifanya, amefanya kazi, hakumlemea yoyote. Alikuwa na kazi ya kushona mahema, na huo ndio ulikuwa ujasiriamali wake ambao alipata matumizi kupitia hiyo. Lakini anasema kuacha kuwasaidia watu. Anatukumbusha tusiwasahau watu wanyonge, tusiache kutoa misaada wapendwa. Hivi ndivyo anatuelekeza. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja na wote. Naona aliwakusanya, wakalia sana wote, wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusu, wakambusu, wakihuzunika zaidi kwa sababu ya neno lile alilosema ya kwamba hamtaniona uso tena. Wakamsindikiza hata merikebuni. Wapendwa katika Bwana, tumeona jinsi maisha ya watumishi waliotutangulia wanatimiza andiko. Tusoma katika kitabu cha Waebrania, hivi ndivyo watumishi wa Mungu waliotangulia pamoja na huyu Paulo wanastahili kuwa katika, na Paulo anastahili kuwa katika orodha ya watu waliosema haya maneno. Biblia inasema katika Waebrania 11:34, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo bora. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tena ukifuatilia sehemu nyingine anasema walikuwepo huko na huko, walitembea kama katika nchi isiyokuwa yao, Wakiwa na matumaini ya kuiona nchi ya mbinguni. Hebu tuwe na matumaini ya kuiona nchi ya mbinguni. Pendo katika Bwana, Mungu akubariki sana kwa fundisho hili. Asante.